Naam, kutoka Bamako, Mali, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kinaendelea na mazoezi yake ya mwisho kabisa ya kujiandaa na mchezo wao wa kesho Jumapili dhidi ya kikosi cha Real Bamako ya Mali, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans watakuwa wageni wa mchezo huo kutokea nchini Tanzania, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unakwenda kupigwa huko katika ardhi ya nchi ya Mali. Ni mchezo wa tatu wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya msimamo wa kundi D la mashindano hayo, ambapo mpaka sasa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans inakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo. Sasa kuelekea katika mchezo huo leo majira ya jioni kwa saa za Mali, lakini usiku kwa saa za hapa Dar es Salaam, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama wawakilishi wa timu zote mbili walipata nafasi ya kufanya mkutano na wanahabari ama press conference kuelekea katika mchezo huo ambapo yamezungumzwa mengi. Kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, aliongea kocha mkuu wa kikosi hicho kwa maana ya Nasreddine Nabi, lakini pia aliongea nyota wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha nini ambacho amezungumza vijana hao ama kwa upande huo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kuanzia na kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Nasreddine Nabi, yeye alisema yafuatayo, nitanukuu alichosema. Anasema, naifahamu Bamako ni timu nzuri na yenye wachezaji wazoefu, sitegemee utakuwa mchezo rahisi kwao na kwetu pia. Naamini mchezo wetu wachezaji wetu wako tayari kupambana kwa dakika 90 za kesho. Lakini pia akaongezea kwa kusema Diarra ni kipa mzuri na mwenye uzoefu mkubwa, ameshathibitisha ubora wake kuwa yeye kwenye kikosi chetu, kuwa naye kwenye kikosi chetu hapa Mali inatupa faida ya kuwa na kiongozi mzuri kwenye safu yetu ya ulinzi. Hayo ni maneno yake kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa maana ya Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande wa mwakilishi wa wachezaji kwa maana ya Stephane Aziz Ki alisema yafuatayo, nitanukuu kile alichokisema. Anasema, ninashukuru uongozi kwa kuweka maandalizi mazuri ya kuhakikisha timu inafanya vizuri. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa dakika 90 za kesho. Ndicho ambacho wamezungumza viongozi hao wa benchi la ufundi, lakini pia kwa upande wa wachezaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mchezo wao wa kesho Jumapili, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa saa 10 za jioni kwa saa za Bamako Mali, huku kwa Tanzania ikiwa ni saa 1 kamili za usiku. Yanga wanasema wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila inapokujia.